Bwana, karibu mjengoni hapa hivi. Ni mtu wa aina gani wewe ambapo unaweza ukajidescribe kwa watu? Mtu anakutizama kwa mara ya kwanza sasa hivi anataka akujue wewe ni nani na unafanya nini?
Yeah, they call me DVOICE, mkali wa stage kutoka International Gang chini ya usimamizi wa meneja Bad Loso. Ni mwanamuziki wa Singeli kutoka Tanzania.
Mwanamuziki wa singeli. Unafanya singeli gani wewe? Kuna aina nyingi ya singeli nimekutana nazo,
Mimi nafanya singeli zote kulingana na idea ambayo inakuja kichwani.
lakini hauko specific kwenye singeli moja.
Hapana, mimi ni msanii. Siwezi nikaika kwamba mimi bwana mimi naimba bakola au mimi naimba laza. Hapana, yani msanii hautaki kwa hivyo. Kuna kitu ambacho umekizoea kile ambacho upo na uzoefu nacho sana, ndio. Ila kwa maana mimi nafanya mziki wowote kutokana na idea ambayo itakuja kichwani.
Itakayokuja kichwani. Kwa mfano msanii hapa amekucheki sasa hivi, hata DVOICE au Meja Kunta, msanii mkubwa kwa sasa hivi, mablathers wako.
Yeah. Ndio. Yeah.
Nakwambia bwana, niletee singeli ambao unataka tufanye hapa goma moja, nataka nikubless mdogo wangu. Wewe ni singeli ipi ambayo utampelekea brother ambao unaamini wewe utaua?
Yeah. Ambayo naweza nikampelekea msanii ambayo mimi nitaua. Yani singeli ambayo mimi naweza nikampa msanii ambaye atabelieve kufanya kazi na mimi ni Kalia City, funga mkanda, mwanachuma linataka lipae, ono ni disi wote wa shamba na watukana. Asa hiyo ina mwendelezo wake. Yaani kwamba msanii atakaye bless nitambless.
Hiyo ni singeli ipi? Laza, Bakola au nini? Au michano?
Hiyo ni singeli ya Laza.
Laza.
Yeah.
Nakubali sana mshikaji wangu. Wewe umeniambia hapo before kwamba ni msanii ambaye upo kwa Badloso International Gang.
Yeah, niko International Gang.
Hivi ni International Gang mpo wasanii wengi sana, sijajua idadi yenu mpo wangapi, na wewe kama msanii ambaye uko pale International Gang unaweza vipi kujimanage ukawa ni bora kuliko wasanii wengine?
Yeah. Siwezi kusema mimi ni bora kuliko wasanii wengine. Yeah, yani siwezi kusema kwamba mimi ni bora kuliko wasanii wengine. Kutokana na mimi hapa nilipofikia ni Mwenyezi Mungu ndo amepanga. Kwa hiyo huwezi kusema kwa maana mimi ni bora, huwezi kusema
Endelea tu.
hauwezi kusema kwa maana mimi ni bora kuliko fulani. Hapana, huwezi jua naye unaweza kuta wakati wake unafika. Unajua wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Kwa maana hamna mtu ambaye ni bora, ila yani kwamba mambo ni kuzidiana.
Kuzidiana.
Mimi naweza nikaona nimefanya kitu hichi, kikashindanishwa na cha huyo, changu kikaonekana kiko juu, lakini baadaye akaja kufanya yule ambaye alishindanishwa na mimi, chake kikaonekana kiko juu kuliko cha kwangu mimi. Ina maana ni kwamba siwezi kusema mimi ni bora, huu ni muziki. Muziki una mambo mengi bro.
Nakubali. Hapo nyuma kumekuwa na wasanii wengi wakitoka International Gang. Hata pia nani Pateni amekuwa kwenye usimamizi wa Badloso.
Kutokana ni kipaji changu, yani talent ambayo niko nayo. Ya, kwa ilinibidi kupambania kipaji changu.
Darasani umeingia lakini mwanangu.
Darasani nimeingia.
Mbona unacheka?
Darasani uhakika.
Mbona umecheka?
Au uhakika darasani.
Umeishia level gani?
Form 2.
Form 2. Kwa nini ukapiga chini mshikaji wangu?
Yeah. Matokeo hayakuruhusu kuendelea na shule.
Hayakuruhusu kuendelea.
Bwana, big time sana. Uzuri kwenye maisha sio lazima ustick darasani. Hata pia muziki unaweza kukufanya ukaenda mbele zaidi, au sio mshikaji wangu?
Yeah. Ndio.
Ni msanii gani ambaye wewe unamkubali na unatamani sana kufanya naye ngoma? Yani unasema kwamba yani mimi Badloso akinipambania nikakutana na fulani, nikakutana na DVOICE, nikakutana na fulani, naweza nikafanya ngoma kali sana.
Msanii ambaye namkubali natamani kufanya naye ngoma. Wapo ambao nakubali natamani kufanya na ngoma, wapo kama wawili. Ambao kwanza naanza na Balaa MC.
Balaa MC.
Ya, afu hapo unaweza kumweka hata nani DVOICE kwa hakika.
DVOICE. Kwa nini ameanza Balaa afu akafuata DVOICE?
Balaa ni hivyo tu, yani ni kitu ambacho natamani kije kutokea sana.
Namkubali sana. Mtu gani ambaye wewe anakuhamasisha zaidi kuingia kwenye, yani kipindi kabla haujawa hapa ulipo sasa hivi unatoa magoma yako na nini, aliyekuwa anakuinspire zaidi unasema ukimcheki wewe unasema na mimi ipo siku tu nitashika mic.
Yeah. Balaa.
Balaa.
Yeah.
Kitu gani ambacho unaki appreciate kutoka kwake?
Kutokana kwa sababu Balaa na mimi tumetokea ni street moja. Yaani mtambo alikuwa anaishi Balaa na ndo mtambo mimi nilikuwa naishi kutoka ni tangu anaanza kupambania hadi anafika alipofikia mimi nilikuwa namuona.
Na wewe ndio ile mtaani nini?
Yani ni mtu ambaye alikuwa ananipa motisha sana kutokana na unajua unapomwona mtu yule pale ambaye unakaa naye kila siku anafanya kitu fulani afu unaona uwezo wa kukifanya, kuna kuwa na ile inakuwa inakuhamasisha fulani hivi kutoka mbona fulani anafanya fresh tu afu ni mtu ambaye niko naye kila siku, yeye yuko na mimi, yani yeye na mimi ni sawa, labda hata kama amenizidi lakini anachokifanya yeye na ninachokifanya mimi ni kitu kimoja, kwa nini na mimi nishindwe kupambania?
Unaona. Kabisa, noma sana. Bwana, big shout out kwako Balaa MC. Kuna goma nimeona umetoa na Form 7 inaitwa Msukule lile.
Yeah. Yeah.
Ile goma nani alilichora wa kwanza? Idea ilikuwa ya nani?
Idea kwangu
Uliwaza nini mpaka ukafikiria jina ngoma kama lile afu title kama ile Msukule?
ile ni idea ambayo idea unaposema idea kwamba idea ni kitu ambacho waga kina idea ni kitu ambacho kinakuja kichwani, so kitu ambacho kitakuja yani unakuwa unakipromote.
Unakipromote mwenyewe.
Yeah.
Nimeona kuna msanii mpya, meneja ameniambia bwana DEE YUZZY anakuja, lakini anakuja na mshikaji wake mmoja.
Yeah, leo nimekuja na mwanangu RKG Boy. Yeah.
Simama hapo hivyo kuone washikaji zangu.
Huyu ni msanii mpya ambaye ana mpango wa kusainiwa pale International Gang.
International Gang.
Yeah, huyu ni mwanangu RKG Boy. Anaweza kujitambulisha.
Bwana, hebu mpatie mic hapo one time kidogo.
Yeah.
Inakuwaje mzee?
Safi safi.
Karibu sana mjini mshikaji wangu. Ni sehemu nzuri ambayo umefikia kwa Badloso mwenyewe, vipaji vingi vimetoka kwake.
Asante.
Wewe ulikutana vipi na meneja?
Kuna namna nilikuwa namfuatilia kwenye mitandao ya kijamii wakati niko, unajua mimi natokea Singida.
Na umetokea Singida.
So nilikuwa namfuatilia kwenye mitandao ya kijamii vile nini anavyofanya kazi, sijui nini, nikiangalia watu ambao wanafanya vizuri hivyo, yani watu yeye yupo kwenye game, afu mimi mwenyewe nikiangalia talent nilionayo nikatamani, nikaona mbona huyu mtu kama nikimpata kuna namna ataingia kwenye mfumo wangu.
Hata kuna nini?
So nikajaribu kumtafuta pale, kuna namba zake za simu huwa anaweka, jamani, watu wengine kama mna vipaji huko mna kosa pa kuendea ni hapo, kwamba ukiangalia kwenye akaunti yake pale kuna namba za simu kaweka, ukimcheki unampata.
Kwa hiyo kulikuwa na ugumu gani kumpata meneja?
Ugumu ulikuwepo kutokana pia yeye kwanza anakaa Dar, mimi kule Singida, so mkoani, si unaona. Alafu pia ni kwamba mimi nilikuwa najipa imani tu kwamba kuna siku nitakutana naye, maana nilikuwa nampigia simu unakuta haipokelewi sometimes, unajua watu wana mambo mengi nini. Ya piga simu apokee, muda mwingine akipokea hivyo ananipa maelekezo mawili matatu na hivyo mpaka kumpata tena kesho yake. Lakini so far nilifanikisha nikakutana naye, nilisafiri, nimefunga safari kutoka Singida, akanipokea hapa Dar hivyo, akanikaribisha pale, nikakutana na wanangu hapa ya tukapiga mbili tatu, ndo tukaanza kuzoeana kama hivi ya, ila ndo hivyo.
Umefanikisha kufika. Karibu sana mjini mshikaji wangu.